Unaziona jezi mpya za mnyama Simba Lunyas
Of course. Wow. Yes. What a luck, what a moment, what a day. Ni jezi bora sana. Niliwaambia msimu huu kwamba Simba Sports Club imetoa jezi bora sana barani Afrika. Ndio timu ya kwanza. Sio maneno yangu Dr. Mohamed Hamisi, Dr. Mo Instagram, hapana. Ni maneno ya mashirikisho ya takwimu duniani ya ufuatiliaji wa bidhaa na branding yake, namna ambavyo imekubalika na walaji. Wanasema klabu ya Simba ndiyo klabu pekee ambayo jezi yake ni bora kwa sasa barani Afrika. Hata National Ahli hawatugusi jezi hii hapa Jayrutty. Jayrutty Investment Company Limited chini ya mkurugenzi wake Rwegasira Joseph Samson wametuletea jezi bora sana na wamekuja kubadilisha biashara Tanzania. Hawa ni watu wana mapinduzi. Huko nyuma tulikuwa tunapokea ndogo bilioni 1 kwa mwaka, akaja Sandaendi bilioni 2 baada ya vunja bei. Leo Jayrutty anaweka bilioni 38.5 kwa miaka mitano, zaidi ya bilioni 7.7 kwa mwaka mmoja. Ni hela nyingi ambayo kusini mwa jangwa la Sahara hakuna klabu inapokea pesa kwa upande wa jezi kama sisi. Akaamua sasa hawa watu na Simba kama kina Dr. Moni walipe nini hawa? Niwafanyie kitu gani? Naenda kuwaletea international brand chapa Diadora hii hapa. Kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mpira wa miguu tangu umeanza kuchezwa hapa Tanzania mwaka 1965, wewe ulikuwa haupo.
1900
65 ndo mpira wa mara ya kwanza umechezwa Tanzania. Na ndo mara ligi ya kwanza Tanzania na bingwa wa kwanza wa ligi hiyo alikuwa ni Simba Sports Club mwaka 65.
na wewe haukuwepo.
Akaamua kutuletea Diadora hawa brand kutoka Italia, Ulaya. Jezi kama hii aishaye kuvaa Del Piero, mmoja wa wachezaji bora sana duniani kutoka timu ya taifa ya Italia ambao alikuwa analipwa kwa sekunde. Unamfahamu Del Piero wewe?
Namjua.
Alikuwa analipwa kwa sekunde. Jezi kama hii ameshavaa mchezaji anaitwa Gattuso. Jezi kama hii ameshavaa Andrea Pirlo, kama nakuwa mmoja wa viungo bora sana duniani Andrea Pirlo. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Yes. Kwa hiyo ni kampuni ambayo imekuja kubadilisha upepo Tanzania kuna upande wa jezi. Umeelewa? Ni kampuni ambayo imekuja kutuonesha kwamba jezi ina faida hapa. Jezi inapaswa kutengenezwa hivi. Kwa hiyo ukitizama hii jezi yangu niliyovaa mimi, hii jezi yangu hii yenye material haya, ni jezi ambayo kimsingi imesheheni ubora, manake quality, production makeup yake, hata designer wake ni wa international brand. Umeelewa ndugu zanguni? Designer wa jezi hii ametoka Italia kama mjui. Designer wa hii jezi ya Simba, ndio maana msimu huu Tanzania sisi ndio tunaongoza kwa jezi bora, kuanzia jezi ya blue, mwa, jezi nyekundu, mwa, nyeupe, mwa, ya msimu hiyo. Haya, tukaja kimataifa. Hivi wewe kwa jezi hii unataka upewe jezi gani nyingine bora zaidi ya hii hapa? Yaani kwa jezi hii ambayo imetoka hii ndio inaongoza Afrika kwa sasa. Unataka uletewe jezi ipi ya kutoka mbinguni?
Kwa maana hiyo Mo, unataka kusema kwamba quality mliokuwa mmeitengeneza mmeshindwa kuivunja kuleta kitu bora zaidi hapo,
Ni ya mwaka, imevunja rekodi za Guinness, imevunja rekodi za dunia, imevunja rekodi za FIFA. Utaleta jezi gani nyingine ya kuvunja rekodi hii? Kwa chochote kitakachotengenezwa baada ya hii hakiwezi kuvunja rekodi hii, kwa sababu hii ndio rekodi namba 1 duniani.
lakini mtengenezaji ni yule yule.
Yani walichukuliwa madesigner 35 kutoka duniani kote, Uingereza, barani Ulaya, kutoka Asia, Marekani, wakakaa wakatumia siku 300, siku 314. Unajua kabla ya huyu Jayrutty kupewa mkataba, walikuwa ishaanza negotiation na Simba zaidi ya mwaka. Walitumia mwaka mzima kudesign hizi jezi. Mwaka? Hao ni watu wenye IQ kubwa, wenye brain kubwa. Kila mmoja anaweka utaalamu wake namna gani ambapo jezi ya Simba bora itakavyokuwa. Mwaka mzima wazungu wanakaa vichwa vya kizungu, madesigner wakubwa duniani ambao wamevunja rekodi kubwa za wana mitindo duniani huko maParis wapi huko. Unafikiri jambo dogo? Ndio baadaye wakapata hii cream, the beautiful one. Ikaja jezi ya Simba ambayo kimsingi baada ya jezi hii, hii jezi iliwafanya paka baadhi ya timu ya nyuma mwiko hapa warudi kiwandani kutengeneza jezi zingine. Uongo? Kuna watu walirudi kiwandani kwa sababu ya jezi hii kurekebisha. Yaani umeshavaa nguo, umevaa nguo umependeza, unakwenda kwenye sherehe, unamkuta rafiki yako kavunja kabati hatari, wewe cha mtoto. Unatoka unakumbwa sherehe, unampigia simu fundi wako Sinza, bwana aisee, nirekebishie hii nguo. Huku ndani mimi naonekana wa mwisho. Ndio kilichofanyika kwa nyuma mwiko. Karudi kiwandani, kakusanya midabada yake yote kapeleka kiwandani.
Kwa sababu ya hii jezi. Rekodi yake ni kubwa. Lakini pamoja na kuleta jezi zingine ikaonekana pia hazifati kila wanachokitoa, hata jezi zao za juzi walizotoa fananisha na hii, bado hii ni Alfa na Omega. Haya, Simba itoe jezi gani nyingine ambayo itavunja rekodi hii? Kwa hiyo jezi itengenezwa ivunje rekodi ya mwaka. Ni kwa ajili ya msimu wa mwaka 2025. Watu walikaa watu 35, nimekuambia duniani kote, kutoka United States of fucking A, Uingereza, Germany, Paris. Barani Ulaya, nchi inayoongoza kwa designer wakubwa ni Ufaransa. Paris pale ndio wamejaa mabobevu wakubwa. Umeelewa vizuri? Ambao wanashiriki matukio makubwa ya fashion duniani. Waliletwa na Diadora kuweka mawazo yao, weledi wao, maarifa yao, watengeneze jezi ya Simba msimu. Ndio maana nawaambia wana Simba tutembee kifua mbele. Huyu Jayrutty Investment ametupa heshima kubwa. Ametupa heshima kubwa, tumlinde kama mboni ya jicho. Unaelewa vizuri?
Lakini nikinukuu kauli ya Ali Shaban Kamwe anasema kwamba nilimsikia asubuhi. Amposa akasema kilichofanyika kwenye jezi yenu hakuna ubunifu wowote. Ni kuchukua hii kutoa, chukua mokora mkaweka, mkachukua mkafanya. Yaani ni kupachika tu baadhi ya vitu, alafu jezi imetoka.
Jezi lishabuniwa kimataifa, ndio hii ya msimu. Duniani kote niambieni, kuna timu gani kubwa? Manchester United, Liverpool, Arsenal, Real Madrid, PSG wana jezi za aina mbili ndani ya msimu mmoja.
Sasa wao wanachokisema wao hawako Ulaya.
Umeona wapi hiyo? Umeona wapi? Umeona wapi duniani kote Real Madrid ndani ya msimu mmoja wana jezi tatu, PSG wana jezi mbili, kwamba mashindano haya jezi yake wapi? Sisi tunahama huko.
Turudi hapa Afrika.
Nisikilize, Africa National Ahli umeona jezi tatu msimu mmoja? Kwamba CAF Champions League jezi nyingine, ligi ya nani jezi nyingine, ushaona wapi? Hakuna. Wydad Casablanca hakuna, Mamelodi hakuna, timu Raja Casablanca hakuna, kwa sababu wao pia wameshahama kutoka huko.
Au na nyinyi
Sasa hizi dunia inaendeshwa kisasa. Nyuma mwiko bado baki kwenye locality life, local life. Leo dunia iko kwenye karne ya 21. Tumeshifti from local life to modern life. Ndio maana mpaka leo Simba imetolewa kwa transformation kutoka kwenye mfumo wa uendeshaji wa kawaida kuja kwenye mfumo wa uwekezaji. Yanga nao wakakopi na kupesti kama Ibra. Unaona vizuri? Sisi ndio tumeanzisha na kila jambo jema naanzisha Simba nchi, hata kuvaa jezi. Timu ya kwanza kuvaa jezi taifa hili Simba Sports Club mwaka 1948. Fuatilieni. Timu ya kwanza kuvaa viatu Simba mwaka 55, wenzetu walikuwa wanacheza vifua wazi, ndio mwaka ukaitwa gongo wazi. Timu ya kwanza kumiliki gari lake mwenyewe basi aina ya kampuni ya Tata Simba mwaka 1969.
kwa
Umeelewa? Timu ya kwanza kuchukua ubingwa nchi mwaka 1965 ni Simba, ikachukua 65, ikachukua 66, 67 hat-trick. Yanga wakachukua mpira kwa pani wakakimbia. Hiyo mechi hapa Uhuru, uwanja Uhuru hapa zamani hiyo. Unaona vizuri? Wakasema haiwezekani hawa jamaa washinde miaka mitatu mfululizo. Kwa kila jema la nchi anaanzisha nani? Simba. Simba ndio timu ya kwanza kuanza kulipa mishahara wachezaji. Zamani wenzetu mchezaji akicheza anapewa sabuni. Yaani baada ya game unapewa sabuni ya kwenda kuoga, ndio ujira wako. Simba ndio timu pekee ya kwanza Tanzania kulipa mishahara kwa wachezaji. Nyingine rekodi. Simba ndio timu ya kwanza kulipa mishahara mikubwa kwa wazawa. Imemlipa King Kibadeni Mputa miaka hiyo baada ya kumpiga hat-trick Yanga Afrika hapa uwanja Uhuru, hat-trick. King Mputa kakaishwa mezani na wazee. Sasa sikiliza ndugu yangu, wewe unastahili kulipwa mishahara sio posho. Umwapiga nyuma mwiko bao tatu ndio mshahara ukaanza kwa mara ya kwanza Tanzania. Na kipindi hicho kulikuwa 700, 100, 700 za noti. Nyinyi hamjazaliwa, hamjazikuta 100 za noti nyinyi.
Dokta, kwenye
Dr. Mo, unawaambia nini wale ambao wanabeza Simba? Kwa sababu kuna taarifa ambazo zilikuwa zinasemekana ya kwamba Jayrutty alipeleka proposal kwa Diadora ili mradi ziweze kutengenezwa jezi mpya, lakini watu wakaja juu wanasema ya kwamba Diadora akarudi, yeye aliwajibu, mmeona wapi kwa msimu mmoja zinatengenezwa jezi mara mbili? Cha kufanya tu akawasaidie, je, akawasaidie ni mradi tu ziweze kutengenezwa zile logo kwa ajili ya michuano ya kimataifa.
Yaani iko hivi, ndio nimekuambiaje, makampuni makubwa ambayo yes, nawaambia makampuni makubwa kama Diadora, Nike, Adidas, Puma hawatengenezi jezi moja, jezi mara mbili kwa msimu kwa timu hii.
Mnawaambia nini wale?
Maana yake wanaondoa kuna kitu kinaitwa brand and marketing competition kwenye soko. Yaani wewe ukitengeneza jezi moja, jezi mbili kwa msimu mmoja za klabu moja, kinachotokea nini? Maana yake kutakuwa kuna selective. Kutakuwa kuna selectivity, maana yake kutakuwa na choice. Yaani mtu atachagua nichukue hii au nichukue hii. Unaelewa? Lakini ukiwa jezi ya aina moja kutakuwa hakuna option.
Kwa walaji wako wote ambao ni mashabiki watachukua jezi hii. Kwa kimasoko, kitaalamu, kuna upande wa masoko na market, maana yake wewe utauza bidhaa hiyo kwa ukubwa na kwa wingi na itagenerate faida kubwa. That's why international brand, makampuni makubwa kama haya Diadora, Puma, Adidas, Nike hawatengenezi jezi mbili au tatu kwa timu kwa msimu. Ifuateni Madrid, timu bora duniani ya kwanza, timu bora yenye mafanikio makubwa barani Ulaya, yenye vikombe zaidi ya 14 vya UEFA Champions League, timu bora ambayo imeshachukua World Cup ya dunia, haijawahi kutengenezewa jezi mbili au tatu kwa msimu mmoja. Ni jezi, isipokuwa kinachobadilika huwa ni logo. Wakiwa kwenye ligi kuu ya La Liga kuna baji ya La Liga hapa, uongo. Wakiwa kwenye UEFA Champions League kuna baji ya nini? Ya UEFA. Hicho ndicho ambacho dunia imehama kwa wazungu wanatufundisha. Unaelewa vizuri? Kwa sababu hata mpira tumeiga kutoka kwao. Nchi ya kwanza kuanzisha wazo la mpira ni nchi gani?
Brazil.
Sio Brazil. Brazil wale walihamiaji.
Brazil walihamia tena.
Kaka, nchi ya kwanza kuanzisha mpira, swala la kufikiria idea ya kucheza mpira, nchi imetoka barani Ulaya, Uholanzi, wa Netherlands, wale ndio ni mpira wao. Then from there mpira ukahama kutoka Netherlands kwenda kwa mataifa mengine duniani na Ulaya. Unaelewa? Pakawepo kuna mkufunzi mmoja aitwa Masio Dirona Gatunyo, akatokea kutoka Netherlands akahamia Brazil kwenye mji wa Rio de Janeiro, ndio akaenda kuwafundisha wa Brazilians namna gani ya kucheza mpira, kwa sababu wa Brazil wengi walikuwa ni wavivu, hawataki kufanya kazi, hawataki kwenda kwenye mashamba ya kulima kahawa, hawataki kwenda kwenye mashamba ya kulima potato naita pareto, mashamba ya kulima mazao ya kibiashara ili wajikwamue na umaskini. Brazil ikawa taifa la maskini, akawapa idea kama ni wavivu wa kulima basi tuendeni tukacheze mpira. Nao wa Brazil wengi wakaamua kucheza nini? Mpira. Hiyo ni sehemu ya taifa lao kujiingizia mapato, ndio maana ukaona mafundi wengi wakatoka nchi ngapi? Ya Brazil. Unanielewa? Maana yake sisi wote tunakopi kutoka Ulaya, hata FIFA, hata sheria za FIFA na CAF tumekopi kutoka wapi? Sasa hata uendeshaji wa timu tumekopi kutoka wapi? Kwa kama wenye mpira wao Ulaya wanatuambia kwa msimu hatakiwi jezi mbili, jezi moja, wewe unabisha nini wewe mtu hapa Manzese? Unabisha nini wewe? Mtu wa Kigoma kule kwetu Kibondo unabisha nini? Wazungu ndio wamekwambia dunia ya mpira inakwenda hivi, sayansi ya mpira inataka hivi. Wao ndio wametuletea paka ujazo mpira unatakiwa uwe kilo ngapi? Uongo? Au unabishaje wewe? Sio unaona vizuri? Kwa hiyo niwaambie wana Simba ni watoe hofu, hii ndio jezi bora wainunue kwa wingi. Waje Jumapili wamependeza na jezi ya Jayrutty International, jezi mpya ya kuelekea kimataifa, jezi ambayo imesheheni viwango vyote. Hakuna jezi itatoka Tanzania au kanda huu wa CECAFA zaidi ya hii jezi. Mimi binafsi pia nauza jezi. Kwa hiyo nataka jezi, nicheki kwa namba yangu ya simu 0766677676, jezi za kufikia mpaka uvunguni mwako. Unanielewa?
Ewa.
Tupendeze Jumapili tuje hapa tumnywe nani? Petro Atletico, tuchukue alama tatu sisi hao.
Bwana, mimi nataka nimalize na kitu kimoja. Ila kama nitakuwa nimekukwaza kwa hili utanisamehe.
Uliza tu. Uliza tu.
Niulize kama nitakuwa nimekukwaza kwa hili utanisamehe.
Uliza tu. Wewe uliza, usina shaka na mimi.
Bwana, shabiki wa Simba jana nimeona akifanya interview Mchome. Hakutaka kuweka bayana, lakini zilikuwa taarifa ya kwamba wewe pamoja na yeye mlikamatwa kwa pamoja, lakini baadaye tukakuona mmeachika. Shida haikujulikana. Scenario tu kwa kifupi ilikuwaje?
Ali kweli tulikamatwa maeneo ya Magomeni. Yeye alikuwa na kesi obvious. Na siku ana kesi, yeye alikuwa na kesi muda imefunguliwa dhidi yake. Kwa hiyo akawa atafutwa, mimi nikawa sijui na yeye pia akawa hajui. Kwa hiyo mimi niliagizwa na mtu mmoja alinitafuta baada ya kuja kuna Instagram yangu ya Dr. Mo, akaniambia Dr. Mo, mimi ni mfanyabiashara, nitumie dashboard yako nione impression yako. Nikawa nimemtumia ina dashboard yangu mimi ya Instagram inasoma nafuatiliwa na watu milioni 95 kwa mwezi mmoja. Dr. Mo pale Instagram underscore nafuatiliwa zaidi ya milioni 95. Nikamtumia, mbona impression kubwa sana. Akaniambia basi ndio hivyo, nataka kufanya tangazo la maji. Nikamwambia sawa, karibu. Tukakutana naye Mikocheni pale, tukazungumza. Akaniambia nataka nifanye tangazo la maji, wewe nitakulipa hivi na nataka upate kuwe kuna ubishi fulani na mtu ambaye hamuelewani. Umeelewa? Mkishatengeneza ubishi, mwisho wa siku Masawe poza hasira zao kwa kinywaji cha maji ya kunywa safi na salama kutoka kampuni hii hapa, ili maji haya yaende, kwa sababu Dar es Salaam saizi kuna joto, uinfluence watu wafanyaje? Wanywe maji. Nikasema sawa, ni biashara nzuri. Tukakubaliana malipo. Akanipa nauli, yani hela ya uwezeshaji wa kufika kwenye tukio. Akataka hilo tukio tufanye mimi na Mchome. Nikamwambia Mchome siwezi kufanya naye kazi kwa sababu address yake iko mpia tofauti na ya kwangu. Siwezi kufanya naye kazi au tangazo yoyote. Akasema hapana, hii ninataka tu jambo langu liende kwa mara moja.
Kwa nataka mfanye naye mbishana sababu inaonekana Mchome sio Simba, lakini anafanya anaiponda Simba. Unaona nzuri? Nikasema sawa. Mimi nikamtafuta Mchome, nikampigia simu, nikamwambia, nikamtumia na nauli hela kabisa kwa simu yake akapata. Na akashukuru sana, siku ile alikuwa na swaumu. Akasema nilikuwa na swaumu ya dhuha. Akapokea hela fresh. Kesho yake nikampigia asubuhi. Mimi nikafanya arrangement ya waandishi wa habari, nikapewa pesa ya waandishi wa habari bajeti kwa ajili ya usumbufu wa nauli za waandishi wa habari. Lakini pia nikapewa bajeti ya kulipia venue location ambayo ilikuwa ni hoteli pale Royal Village. Nikapewa ikakaa mfukoni. Siku ya tukio nikaitwa waandishi wa habari, wakaja zaidi ya vyombo 10 vikawa pale, nikalipa malipo ya hoteli pale, ikabakia waandishi wa habari tutafanya kazi basi tupozane jambo lile. Na baada ya kurekodi kila mmoja achukue mzigo wake, yeye achukue mzigo wangu na mzigo wangu. Kwa hiyo mtume akafika baada kama dakika 20 kufika, tukaanza kufanya setup kwa ajili ya nini?
Press.
Ya hiyo interview, hiyo press. Ile tunaanza tu kufanya demonstration. Wakatokea watu ambao wanajitambulisha ni usalama, ni afisa usalama kutoka jeshi la polisi, wakatudaka. Hapo tugata, mimi nikaa nimebisha pale, bwana, tumetukamata tuna shida gani? Akaniambia sisi ni maafisa wa polisi. Wakatoa vitambulisho pale, bwana, mbona vitambulisho vyenu? Wakatoa vitambulisho wakatuonesha. Mimi nikakubali kwa sababu ti sheria bila yeye akabisha hivyo bisha, akapigwa banzi.
Shuruti.
Ndio alipopigwa banzi, akaambiwa ti sheria. Ingia kwenye gari, hataki kuingia kwenye gari, akapigwa banzi lingine. Basi tukafungwa pingu pale, tukapandishwa na gari, tukaenda mpaka Central. Kufika Central, baada ya kufika kwa mpelelezi mkuu ambaye ndio mhusika makosa yote ya jinai, kutuona akasema huyu hana kesi, imemkamata kimakosa, bwana kesi ni huyu Mchome. Kwa hiyo mimi nikamatwa kimakosa. Nikaomba radhi, bwana samahani bwana, tumekamatwa kimakosa, sorry. Tuko na mhitaji huyu hapa. Unaona nzuri. Basi nikapewa vitu vyangu pale, nikaondoka, nikaendelea shughuli zangu zingine. Hicho ndicho ambacho kilichotokea.
Mchome tayari ametoka. Kwa maana hiyo tutarajie kuona kazi yenu inaendelea au ilikufa pale pale
Sasa mimi baada ya kutoka pale ndio niwafahamisha wale wahusika walionipa ile kazi. Bwana kuna jambo lilitokea hivi. Sasa sisi wenyewe tumesikia sababu mmoja wa Wakristo alikuwa pale. Alikuwa kwenye eneo la tukio. Sasa basi subiri, tutawapa taarifa. Hiyo kazi tunaendelea lini? Kwa kazi ipo. Haijastopishwa isipokuwa niwapa taarifa hiyo kadhia ambayo ipaje iliyotokea. Kwa hiyo ilikuwa ni issue ya kazi. Sasa hawa wanaofikiria mimi nimemchoma, sasa nimchome kwa lipi? Ana nini mimi cha kumchomea? Maisha yake yenyewe Mungu nihurumie, mimi namchoma kwa kipi? Mimi na dini na matajiri wakubwa walipe michongo nitengeneze maisha. Si dili mimi na watu ambao hawawezi kunipa faida. Sasa wewe kuchoma nalipa shilingi ngapi? Kwa hiyo hizo notion ziondoke. Ni kama vile mimi nilivyokamatwa siku ile pale Superdome Masaki. Wakati tunakwenda kuzindua jezi. Nani alinichoma? Eh? Si ni kwamba taarifa mimi ni maarufu. Uwepo wangu hapa kila mtu anajua yuko hapa. Dr. Mo yuko. Watu wote wanajua Dr. Mo yuko wapi? Mimi ni Mkapa saizi. Kwa hiyo rahisi hata vyombo vya dola kupata nini taarifa kama kujua Dr. Mo saizi yuko wapi. Sio ndio nzuri. Kwa hata siku mimi kwenda Masaki pale wakati ninashtakiwa na moja ya viongozi wa Simba, siwezi kumnyoshia mtu kidole kama ndo amenichoma kwa sababu kesi kweli ilikuwepo. Ina maana sasa nisije kamatwa kesi ingeishaje? Unaelewa? Kwa lazima ukamatwe ukajibu mashtaka ni ndio au hapana. Umeelewa? Ndio maana siku ile nikachukuliwa na sikumnyoshia vidole. Mimi nilikamatwa mikononi, nimekaa meza moja na influencer wa Simba wote kama nakumbuka. Ndio wale nimekaa kwenye meza kina GB, kina mchungaji, wote nimekaa nao kwenye meza moja. Baadaye wote wakaja kufahamia bana, wakaja kupata taarifa bana, ondokeni hapo, huyu jamaa huja kukamatwa. Wote wakaniacha pale, kabaki peke yangu. Mbona ameondoka ameniacha peke yangu hapa? Nikashtuka. Hii sio hali ya kawaida. Hazijapita dakika 10 nikakamatwa. Nimnyoshie kidole nani? Nimnyoshie kidole kwamba nimechomwa na mchungaji au nimechomwa nani? Ni kwa sababu kesi ishakuwepo, kwa lazima uwe responsible ili umalize shtaka.
Lakini sababu kubwa hujui ambayo ilomfanya Mchome akamatwa.
Sababu mimi sijui, sababu sikuambiwa pale, sababu aliambiwa yeye. Umeelewa? Sababu mimi sijui kwa sababu tulikamatwa pale hatujaambiwa sababu. Tukasema mkifika kituo cha polisi mtafanyaje? Mtaambiwa. Na alipofika kituo cha polisi baada ya kutuona mpelelezi mkuu akasema, Dr. Mo, wewe una shida, hauna kesi, wewe una hati safi ya mashtaka. Yaani wewe huna mashtaka yoyote. Wewe kioo chako kimesafishika. Yaani wewe huna shida na sisi. Mwenye shida na sisi ni huyu hapa. Kwa hiyo akabaki, unataka mimi niendelee kubaki? Nikaachiwa nikaondoka sababu nilikuwa na ratiba kwenda Chanika na nini? Kuna hamasa nikaelekea Chanika.
Lakini baada ya kutoka hukuwasiliana naye Mchome?
Nani? Sasa iko chini ya dola vyombo simu zote.
Katoka jana.
baada ya kutoka?
Sijampigia. Sijampigia. Mwanzo sijampigia wala sijawasiliana naye. Mimi huwa siwasiliana na Mchome. Nyinyi watu hamjui. Mimi nimewasiliana na Mchome siku moja alivyo post video ambayo alihusisha na mimi. Nikampigia simu hakupokea. Nikamtumia video. Bwana, hii video umefanya mimi itaniletea shida na wewe mwenyewe itakuletea shida. Futa hiyo video. Akawa mkaidi. Jamani, mimi na ushahidi wote. Ngoja niwaoneshe.
Tembea na ushahidi kabisa.
Tena niwaoneshe. Nimtumie, angalia majibu yake alivyo nani. Kwa mimi sina sababu zote za msingi za kumchoma eti mtu kama Mchome. Sasa mimi nimchome napata hela shilingi, napata faida gani? Mimi nilimtumia message, unaona? Ngoja kuonesha hiyo.
Nimtumia hii video. Umeona? Ilikuwa tarehe 7 wapi? Novemba. Akaniambia kuna nini kwani? Nikamtumia wewe, nikamwambia wewe unajua fika kuwa hiyo jina usihitaji.
Silitaji.
Alinishtaki polisi Central. Nikakaa ndani hadi sasa kesi bado ipo.
Siku
Leo nakuja tena unanitaja kuwa mimi nimelipwa pesa ili nimchafue huyo mtu bila ya kuwa na ushahidi wowote ule juu ya hiki ambacho umekisema.
sawa.
Sasa huyo mtu akiona hii video, si ndio hasira zitampanda maradufu ili anikomoe? Nikamwambia unajua na unajua fika.
Unajua fika hali yangu.
Unaona? Chumwambia hali yangu mimi hali yangu mimi siwezi kupambana na mwenye pesa, yule ni bilionea.
Kupambana na wenyewe.
Sasa lengo lako ni nini wewe? Kulikuwa kuna haja gani mimi ya kunitaja hapo? Akafanyaje?
Ah, tena.
Akacheka. Ha ha ha, nitakutetea mahakamani usijali. Unaona upuuzi wake? Umeona? Mimi ndio nimpigia, nikamtumia yote. Na nikampigia akanijibu mambo haya ya kipumbavu. Umeona?
Maisha yangu na yako ni sawa tu.
Kesi ya mahakama na polisi ni sehemu ya kujidai.
Na polisi ni sehemu ya kijiji.
Unaelewa vizuri? Unavyonijibu? Huyo mtu afikie ananihusisha na mimi ni sawa tu.
Kesi ya mahakama na polisi ni sehemu ya kujidai.
Huyo mtu ni sehemu ya kujidai. Huyo mtu ananihusisha na mimi. Kwambia usinihusishe na mimi mambo yako. Fanya clip yako unavyotaka wewe, kile jina usinitaje mimi. Utanitengenezea mimi saizi, mimi siwezi kubishana na matajiri. Mimi maisha yangu ni magumu, mnajua maisha yangu mimi ni magumu. Kwa hiyo nategemea matajiri ndio kuna mirija yangu mimi ya kuchota hela. Ya kuna sasa nabishana na tajiri bilionea. Nyie vipi? Unakosesha mimi hela mimi. Sio kama tajiri kanipigia hapa, unaona? Tajiri kanipigia hapa. Alikosana watu kama hawa. Unaishije? Hasa kama unanikosesha na matajiri mimi. Yeye akaona ni sahihi. Mwisho wa siku sikumpigia tena simu, sikumtafuta. Kwa hata jana mimi nimeshindwa kumtafuta. Mchungaji alisha kumpigia simu, unaona kilichotokea. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaweza kumpigia simu kwa wema tu, akakurekodi au akamwambia mwandishi wa habari, nipigie, anasumbua, akauka hewani. Kwa hiyo mimi binafsi siwezi kumpigia simu, siwezi kumpigia simu.
Kwa hiyo vile alivyokamatwa akatoka, kila mmoja endelee na maisha yake.
Mimi siwezi kumpigia simu kwa kweli, kwa sababu tabia yake mimi najua. Anatafuta kiki kupitia majina ya watu. Na mimi Dr. Mo ni mshabiki mkubwa sana. Mimi sasa hivi sio mshabiki tu. Mimi ni mwenyekiti wa Tanzania Sports in Tanzania Influencers, Tanzania Sports and Influencers and Promotion. Tanzania Sports Influencers nchini Tanzania. Mimi ndio mwenyekiti wao. Umeelewa? Mimi ni mwenyekiti wa influencer wa michezo Tanzania ambaye ninafahamika. Kwa hiyo ni mtu mkubwa, siwezi kubishana na watu wadogo. Mimi nishakuwa sana. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza kutafutia sababu tu asafishe jina lake, atengeneze jina lake, apate followers hivyo. Kwa hiyo vitu vingine sitaki kuvijibu sana au kujieleza sana.
Hebu nikuulize kitu kimoja. Mimi nafahamu ulishawahi kwenda Central. Hivi ukiingia ndani na ukitoka nje kuna vitu huwa vinapungua, tutarajie kwa Mchome vitapungua?
Kabisa. Mimi nawaambia
Eti unaingia bila kuguswa? Mule ndani ukiingia eti hawakugusa?
inategemea na shtaka lako. Kwa mfano mimi sijawahi kuguswa hata kibao kwa sababu mimi nafahamika. Umeelewa vizuri? Na shtaka langu mimi lilikuwa sio la mpaka niguswe. Umeelewa vizuri? Kituo kizima cha Central ananijua. Yaani Central nzima mpaka kamanda Mlilo wa kamanda wa kanda maalum ananifahamu.
Ila jana kuna video ilikuwa inaonekana kama anachechemea kidogo.
Kwa hiyo mule unajua polisi ukitii sheria bila shuruti hakuna hata kupiga kibao, kwa sababu wanafuataga utaratibu wao tu, wanakuchukua maelezo, wape ushirikiano. Ila ukitaka kujifanya wewe ni mbishi, ukitaka kugoma, kugarariza, kujifanya unajua sana, hapo ndio utapochezea. Ndiko ambako unaona mtu ana ndio polisi. Lakini ukiwa kama mimi Dr. Mo, kwa sababu najiamini, hakuna kesi ambayo utanishtaki nao polisi mimi nisije nikaifanikiwa, sababu najua mwisho wa siku itaisha salama, kwa sababu mimi sijaua. Hizo ni kesi za kawaida ambazo za kuitrafia na mtu. Hizo ni kesi ambazo mimi najua lazima nitatoka tu salama kwa sababu sijaua. Kwa hiyo hakuna haja kuanza kumbishia askari, kufanyaje, kwa mjua, ni kutoa ushirikiano positive, maelezo ya nyoke, umwelezee ilivyokuwa ili wao wafikie tamati ya shtaka lao.
Kwa hiyo ile ngoma itapungua vile alivyokuwa anazungumza.
Mpelekeni mic.
Bwana, shukrani sana.